Wa Ibrahimu kumtoa Isaka kuwa sadaka kwa Mungu ulikuwa ni ushuhuda wa imani yake na jinsi alivyoshawishika kwamba ahadi ya Mungu kuhusu Isaka itatimizwa. Naanzia hapo sasa. Mwanzo 21 mstari wa 12, Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Sasa hiyo ilikuwa ni ahadi, katika Isaka uzao wako utaitwa. Sikiliza, tunapokuwa tunaangalia habari za Ibrahimu kumtoa Isaka, Isaka nilikuambia ni mtoto wa ahadi, kama tunavyoona katika Mwanzo. Mungu alikuwa na Ismaeli, lakini alikuwa na Isaka. Wote ni watoto wa Ibrahimu, lakini Mungu anachagua nani jamani? Anachagua Isaka awe ndiye awe sadaka ya pekee, ambaye nilikueleza ni mtoto wa ahadi, ni mtoto wa uzeeni. Kwamba Ibrahimu anapomtoa Isaka anaiona ahadi ambayo Mungu amefanya nini jamani? Ambayo Mungu amemwahidi. Anaona ahadi iliyo mbele, anaona kwamba Mungu anaenda kumbariki. Kwa hiyo anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu akamwamini Mungu na akatoa. Na sisi tunapokuwa tunamtolea Mungu, ni vyema tusione ahadi zake na tuwe na imani na yeye. Sema amina. Na nimeshakwambia ninapokuwa nafundisha tu naandika. Mimi siwezi kuandika alafu mshirika ukakaa tu mwenye angalia. Sitaki kabisa. Naambia mwenzako mchungaji hataki kabisa mambo ya kuhubiri. Wewe umekaa tu kama afisa uandike. Kwani ujumbe tuliuandaa wote? Ninaandaa mimi, anachompa Mungu naandika. Wewe kwani usiandike? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema na sisi tunapokuwa tunamtolea Mungu ni vyema tuzione ahadi zake na tuwe na imani naye. Unajua, ukiona bila kuwa na imani nayo ni shida. Ukiona bila kuwa na imani nayo ni shida. Na ukitoa bila kuwa na imani nayo ni shida. Unapotoa lazima uamini kwamba nitapokea. Bwana apewe sifa. Hebu niangalie mfano mmoja hapa. Tuangalie mfano katika Malaki sura ya 3. Nimesema hivi, naomba uelewe. Nimesema na sisi tunapokuwa tunamtolea Mungu ni vyema tusione ahadi zake na tuwe na imani na yeye. Yaani tuone ahadi ya Mungu wakati tunapotoa, lakini si ahadi kuiona tu, tuwe na imani. Hapo ndo tutaona majibu. Sasa nakuonyesha moja ya ahadi katika Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi 10. Moja ya ahadi. Malaki 3:7 hadi 10. Nitasoma. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwachieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hii hapa kuna ahadi. Hapa kuna ahadi.
Naomba nikuonyeshe sehemu mbili. Kuna ahadi ya kwanza iko kwenye dhabihu. Kama Ibrahimu anavyowataka, Mungu anamtaka atoe dhabihu. Iko ahadi ya dhabihu au liko hitaji la dhabihu. Mungu anasema ninyi mmenibia dhabihu na nini na zaka. Dhabihu inawakilisha sadaka, zaka inawakilisha sehemu yako ya kumi katika mapato yako yote. Mungu anaangalia hayo, lakini anapoongea na taifa hili la Israeli anasema ninyi mmegeuka. Unanielewa jamaa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, tokea siku za baba zenu, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu. Maanake inaonyesha hata Agano la Kale hawa Wayahudi waliacha maagizo ya Mungu, na walipoacha maagizo ya Mungu maanake wamemwacha Mungu. Ndiyo maana anasema nirudie nami nitawarudia. Walipoacha maagizo ya Mungu, waliacha Mungu, walimwacha Mungu. Hawakusikia tena sauti yake, hawakulisikia tena neno lake, hawakuyashika tena maagano yake, hawakuwa na imani na yeye tena. Sasa Mungu anatoa mwito, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Anasema sasa, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Kwa waandishi katika Agano la Kale, hii unapoiandika asema, unapoiona asema Bwana wa majeshi ni herufi kubwa. Asema Bwana ni kama muhuri ambao unagongwa kwenye ujumbe au unagongwa kwenye barua inayosambaa, ina muhuri ya kwamba Bwana amesema tumegeuka upande, tumeacha maagizo yake. Sasa Bwana anasema nirudieni mimi. Anasema je, maswali, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwanibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa anarudia, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Wale waliokuwepo Jumatano, nilikuwa ninafundisha kuhusu mtu mwenye akili. Ilikuwa Ijumaa, sio? Mtu mwenye akili anaonyesha taifa lote la Israeli lilikuwa limegeuka, limeacha maagizo ya Bwana lote. Biblia ndivyo inavyosema. Wameacha kutoa dhabihu, wameacha kutoa zaka. Ulize mwenzako, hivi bado unatoa zaka au ulishaacha? Muulize. Naomba muulize. Mwangalie mwenzako, unatoa zaka au ulishaacha? Mwambie unatoaga sadaka kwa uaminifu au umeshaacha? Ndivyo anavyosema mmeniibia. Maanake hata walipotoa zaka walitoa pungufu, hawakutoa kamili. Walipotoa dhabihu walitoa pungufu, hawakutoa kamili. Toka Agano la Kale Mungu anaeleza baraka za Mungu zinapokuwa juu yako utatoa kama ulivyofanikiwa. Unakumbuka kisa cha Mungu Yesu na matajiri? Anamwangalia mama mjane aliye ndani ya kanisa, anawaangalia matajiri ambao wamo ndani ya kanisa, anaangalia sadaka wanazozitoa matajiri, anaangalia sadaka yule mama mjane. Yesu anamwambia huyu mama ametoa kuliko nyote. Wayahudi wanajiuliza maswali, mimi na utajiri wangu nitazidiwaje na huyu mama? Lakini Yesu anaangalia yule mama kwa sababu alichotoa, alitoa mpaka senti ya mwisho kwa ajili ya Bwana. Yesu akasema ametoa kuliko wote. Naomba uniulizie mwenzako aliye jirani, hivi wewe unatoa vilivyokuzidi au unatoa kama Mungu alivyokubariki? Nilisema kwenye somo hili, tunaposema kutoa, nikasema Ibrahimu alitoa na akajitoa. Kama unakumbuka, Ibrahimu alitoa na akajitoa.